Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Uganda, wahudumu wa afya wapatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19, wasema ni kwa ajili yao na wale ambao wanaowahudumia. Waeleza shaka na shuku walizokuwa nazo awali kabla ya kupatiwa chanjo. Na kwa upande wa mashinani tunakwenda nchini Kenya. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, na leo Jumatatu ni mada kwa kina, ambapo leo katika mada kwa kina tunaangazia kabisa masuala ya COVID-19 na tunaelekea nchini Uganda kumulika shaka na shuku kuhusu ugonjwa wa korona miongoni mwa wahudumu wa afya na matumaini yao baada ya kupatikana kwa chanjo. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa nchini Timor-Leste na washirika wa misaada ya kibinadamu wamejitolea kuunga mkono hatua za kitaifa katika kuratibu mwitikio wa dharura dhidi ya mafuriko mabaya zaidi yaliyoripotiwa hivi karibuni nchini humo. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanakabidhi vitu vya msaada kwa kurugenzi ya ulinzi wa raia ya nchi hiyo ili viweze kuwasaidia waathirika wa mafuriko hayo. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa katika nchi hiyo iliyoko kusini mashariki mwa bara la Asia inasema mojawapo ya mvua kubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni ya Timor-Leste imeathiri vibaya nchi nzima pamoja na mji mkuu wa Dili na kusababisha mafuriko mabaya zaidi na maporomoko ya ardhi vilivyosababisha vifo kadhaa, kuziacha familia kadhaa bila makazi na wengine hawafahamiki waliko. Viongozi wa Timor wamesema hali inaweza kuwa mbaya ikiwa mvua itaendelea. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha hatua ya serikali ya Marekani ya kufuta amri ya kuzuia mali ya baadhi ya watu wanaohusishwa na vizuizi vilivyowekwa na Marekani dhidi ya maafisa wa mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC, amri ambayo ilipitishwa tarehe 11 Juni mwaka 2020 na aliyekuwa rais wa nchi hiyo wakati huo Donald Trump. Agizo la sasa ni la kufuta amri hiyo dhidi ya watu hao wakiwemo mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda. ICC ina jukumu muhimu katika kuendeleza uwajibikaji kwa uhalifu wa kimataifa, Katibu Mkuu Antonio Guterres ameeleza kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake mjini New York, Marekani. Kupitia taarifa hiyo, Katibu Mkuu Guterres amethibitisha kuendelea kwa ushirikiano wa Umoja wa Mataifa chini ya mkataba wa uhusiano kati ya Umoja wa Mataifa na ICC. Na kuelekea siku ya kimataifa ya michezo kwa ajili ya maendeleo na amani, ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuhusu siku hiyo umeeleza kuwa mchezo unaweza kusaidia kuchukua jukumu katika kujenga mnepo na kwa kupona dhidi ya janga la virusi vya korona au COVID-19. Siku ya kimataifa ya michezo kwa ajili ya maendeleo na amani huadhimishwa kila tarehe 6 ya Aprili na inatoa fursa ya kutambua jukumu ambalo michezo na shughuli za mwili zinafanya katika jamii na katika maisha ya watu ulimwenguni kote. Janga la COVID-19 limefanya iwe vigumu kukusanyika kama marafiki, timu na mashabiki kushindana, kucheza na kushangilia pamoja.
Yeah.
Umoja wa Mataifa uliwaomba watu kati ya Jumatano tarehe 31 Machi hadi kesho Jumanne Aprili 6 kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii kuweka picha au video inayoonyesha thamani ya mchezo maishani na kuonyesha umuhimu wa kuhakikisha kuwa sote tunalindwa dhidi ya COVID-19.
That's good.
Washirika wameombwa kutumia kitambulisha mada yaani #OnlyTogether, yaani ni kwa pamoja tu tunaweza kucheza au kufurahi tena.
Cool.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukran sana Arnold Kayanda kwa habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tutasikia jinsi mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umebadilisha maisha kwa wenyeji kaunti ya Turkana nchini Kenya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video, sauti na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina, na tunaelekea nchini Uganda. Ugonjwa wa korona au COVID-19 ulizua zahma kubwa duniani ulipoibuka mwaka jana na kuleta sintofahamu. Hali hiyo bado haijaisha hadi sasa, ambapo ni mwaka mmoja umeshapita na watu zaidi ya milioni 128 wameugua duniani kote hadi sasa, na kati yao hao milioni 2.8 wamefariki dunia. Bado mazuio ya safari yamewekwa katika baadhi ya nchi na masharti ya kujikinga kwa kuvaa barakoa, kuepuka michangamano na kutumia vitakasa mikono zinazingatiwa. Hata hivyo, chanjo imepatikana na inaleta nuru, sio tu kwa wananchi wa kawaida, bali pia kwa wahudumu wa afya ambao nao waliingiwa na hofu kubwa, kama inavyofafanua mada hii kwa kina inayoletwa kwako na mwandishi wetu John Kibego kutoka nchini Uganda.
Uzinduzi wa utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini Uganda, shughuli ilifanyika tarehe 10 mwezi uliopita katika hospitali ya rufaa ya Mulago jijini Kampala. Ugonjwa huu uliibuka mwaka jana na umekuwa na changamoto kubwa sio tu kwa watu wa kawaida, hata kwa wahudumu wa afya na huduma zao ambazo huwa wanatoa. Miongoni mwa wahudumu hao ni Winfred Viola Baluka, muuguzi katika kituo cha afya cha Kisenyi jijini Kampala.
When this had just come in, there are moments when you would feel like you're really scared.
Hii ilipokuja, kuna wakati unahisi kuhofia, na wakati huo nilikuwa mjamzito, na kuna wakati nikahofia pengine mtoto wangu aliye tumboni iwapo nitapata virusi vya korona.
In fact, by then I was expecting. I was a few months pregnant. At one moment, I thought my baby would be at danger if I got the virus, but we kept on going.
Hofu kubwa ilikuwepo, lakini cha msingi nilizingatia kanuni za afya na kuendelea kuhudumia wagonjwa.
Worries were there, fears were in, but what you have to serve. We gave the service to our people.
Ujio wa chanjo ukawa nuru kwa Winfred akisema,
Oh yes, I've taken my first dose.
Haswa nimepata dozi ya kwanza ya chanjo, sijapata shida yoyote.
It's been a good experience. You know, vaccines, when they've just come in, just like any other vaccine when it's being introduced, there is always a negative attitude by health workers, by the community out there.
Unafahamu, chanjo mpya inapoingia ni kama chanjo zingine zozote. Kawaida kuna kuwepo na mtazamo hasi kutoka kwa wahudumu wa afya, jamii, lakini ni vyema kwetu sisi kuishi kwa mfano kwa kupatiwa chanjo.
But it's always good for us to live by example. Come in, take the vaccine.
hata hivyo muuguzi huyo akaenda mbali zaidi akisema,
Just because I've received my first dose, it doesn't mean that I'm fully protected.
Kwa kuwa nimepata dozi yangu ya kwanza haimaanishi kuwa sasa nina kinga kamili.
I need to take the other doses that come after this.
La hasha, ninahitaji kupata dozi ya pili.
So for now, I'll still continue protecting myself, keeping the SOPs in place.
Kwa hiyo nitaendelea kujikinga kwa kuzingatia kanuni za utendaji, lakini nina furaha.
But I'm happy. I'm happy. I'm glad. I'll continue offering my services every day and maybe encourage people as the vaccine keeps on being shipped in.
Nitaendelea kushawishi wengine nao wapate chanjo kadri chanjo zitakavyoendelea kuletwa.
They
Akiangazia shaka na shuku iliyokuwepo awali, Profesa Segana Musisi, mkuu wa idara ya magonjwa ya akili kwenye chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, anasema.
The most important thing to realize that this was a new disease.
Jambo muhimu zaidi ni kutambua kuwa huu ulikuwa ugonjwa mpya kabisa, ugonjwa uliotisha mno, unaambukiza, unaua, unakuathiri kwa njia ambayo ni vigumu sana kujikinga.
It was a very scary disease. It was infectious. It was fatal.
Hatukuuelewa vizuri. Mwanzoni ulileta hofu kubwa kwenye jamii na bila shaka kwa wahudumu wa afya, na wao kwa kuwa ni binadamu walihofia zaidi kwa sababu walifahamu walipaswa kushughulikia ugonjwa hatari mno unaoweza kuwapata na kuwaua.
And it affected you in a way which was difficult to prevent. We did not understand it very well in the beginning. It caused a lot of alarm in the community, which was very dangerous, could infect them and kill them.
Akamulika zaidi mfumo wa afya uliozidiwa uwezo kutokana na COVID-19 akisema,
It congested the hospitals, and worse still,
Hospitali zilijaa na baya zaidi, korona ilijenga hofu wale ambao tayari walikuwa mahututi na magonjwa kama vile saratani, kisukari, shinikizo la damu, bila kusahau madaktari na wahudumu wa afya wazee.
put fear in those who were already severely ill with underlying health conditions like cancer, diabetes, high blood pressure, and older physicians, older psychiatrists, older doctors.
na sasa chanjo dhidi ya korona ni nuru gizani.
The first thing is the sense of feeling of relief.
Jambo la kwanza ni ile hali ya kuona unafuu.
We have lost many colleagues to this disease, but to feel that now you've got the first
Wenzetu wengi wamefariki dunia kutokana na korona, lakini sasa unahisi kuwa umeshapata chanjo ya kwanza ya kukabili ugonjwa, na hivyo unaweza kwenda kuhudumia wagonjwa wako bila uoga wowote wa kuweza kuambukizwa au hofu ya kuwa una ugonjwa na hivyo kuambukiza.
gun over your authority to deal with it, that now you can go have immunity and go to see your patients without fear of being infected and without fear that you may have it and infect them, is a great relief to doctors and all health that we are having now an impact to stopping the spread of this disease.
Kwangu mimi ni jambo zuri na nasubiri kwa hamu dozi ya pili ili niwe kamilifu. Kwa hiyo sasa tuna uhakika wa chanjo kusaidia kudhibiti kuenea kwa ugonjwa.
Dr. Noelin Nakasuga wa idara ya magonjwa ya akili katika hospitali ya Mulago anamulika vile ambavyo wagonjwa wa akili walihaha wakati korona ilipoingia.
Just like all other services were impacted, especially with the lockdown, it even became more difficult for people with mental health problems
Kama huduma zingine zilivyoathirika wakati wa zuio la usafiri, hali ilikuwa mbaya zaidi kwa wagonjwa wa akili kwa sababu walishindwa kufika hospitali kupokea dawa zao licha ya kwamba hospitali zilikuwa wazi.
because coming to hospital, even though we did remain open.
Na sasa chanjo imepatikana na imefika Uganda, ni fursa nzuri.
I really took this for others, for them to know that it's okay to actually get a vaccine, and that it creates hope that something that can be done about such a frightening illness, and that, hopefully we can get immunity towards this vaccine, though it doesn't mean that right now we can take off our masks or start to get close to individuals, what is considered as normal.
Kweli nimepata chanjo hii ili watu wengine wafahamu kuwa ni salama na inajenga matumaini ya kwamba kuna hatua inaweza kuchukuliwa dhidi ya ugonjwa huu wa kutisha na matumaini ya kwamba hatimaye tunaweza kuwa na kinga dhidi ya ugonjwa huu, ingawa haimaanishi eti hivi sasa barakoa tuzitupe na tuchangamane. Inatupa matumaini ya kuwa siku moja tunaweza kurejea katika hali ya kawaida ya kuchangamana.
Shukrani sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa basi tuungane na Joseph Ewol, mwenyekiti wa mradi wa maji wa Natir, kaunti ya Turkana nchini Kenya, mradi uliofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na wadau.
Hapo mbeleni tulikuwa tunakunywa maji mbali sana. Mbuzi yetu pia tulikuwa inakula na ukame, inakufa pia shauri ya maji, hata watu pia nazo kila anapata yote shida. Na vile tuliletewa maji na hii kampuni ya UNICEF, sasa hiyo tukachimbiwa kisima hapa. Sasa vile tulipata maji tulifurahia sana.
Shukran sana Joseph Owol kutoka mashinani huko Turkana nchini Kenya. Nami napata fursa basi ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.